Basi tukawa tumejipanga kwa ajili ya safari. Alitaka tuende mimi, dada na yeye pamoja na wazee ambaye aliwatafuta yeye kwa ajili ya kwenda kutoa posa. Nakumbuka vizuri hiyo siku ya safari, akanipigia simu. Mimi nimepata msiba huko Songea, nimefiwa na dada yangu. Kwa hiyo haitowezekana tena kwenda kule, itabidi niende tena kwenye mazishi. Na ni dadangu, ni mtu wa nyumbani, ingekuwa labda hata rafiki nini hapo sawa. Ni mtu wa nyumbani. Nikamwambia basi haina shida, nikampa pole, nikamfariji pale, nikamtafuta dada, nikamwambia dada, ile safari tumeahirisha, kimetokea 1 2 3. Dadangu akaniambia basi hamna shida. Basi tukapiga simu nyumbani kule kijijini, nikawaambia wazazi, jamani, mtatusamehe. Tulipanga kweli kuja, lakini muhusika amepata msiba, amefiwa na dadake. Hapa tulipo itabidi sasa tujiandae kwa ajili ya kumsindikiza kwenye mazishi. Basi babangu alitoa pole pale na mama. Basi na kipindi hicho alikuwa likizo, alivyoenda kule alikaa wiki nzima. Alivyokaa wiki nzima, nakumbuka siku hiyo akarudi, alifikia kwangu. Nikamfariji, nikampa moyo. Basi yani alikuwa ni mtu ambaye ukimwangalia huwezi kuzania mambo aliyokuja kunifanyia. Basi nikawa tumekaa hapo, nikamfariji kwa kweli, nilimpa moyo. Si unajua tena ndo mpenzi, lazima umfariji. Basi siku zilizidi kwenda, maana alifiwa mwezi wa 12, mwezi wa kwanza wote tumekaa. Mimi sikuwa najua chochote, nilijua tu bado ana ile ile mipango, labda anaweka mambo yake sawa, tuende nyumbani. Tuliendelea kukaa. Sasa sijui wakati ameenda kwao kwenye msiba, sijui labda alipewa mwanamke. Yaani ni kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea nyuma pazia, mimi sikuvijua. Kwa kuwa yani sikuvielewa na sikuwa na wasiwasi naye kwa sababu ni mtu ambaye niko naye karibu muda wote. Muda wote naongea naye muda anaotaka, na yani nachat naye kila muda. Na wala hata nikiwa naye labda yani yuko free kwa kweli. Yani hana wasiwasi, sio kama mwanaume mwingine labda kama ana mwanamke nje labda atajibana bana kuongea au vipi. Hata nikiwa naye yani sijawahi ona simu ya mwanamke yoyote, na simu zote anazopigiwa anaongea yuko free. Yani kiukweli nilikuwa namwamini sana. Basi siku zikazidi kwenda. Nakumbuka sana ilikuwa ni Februari, kati siku ya Alhamisi au Jumatano hivi 2023. Basi nililala naye asubuhi, akaamka nikamwandalia kama unavyojua tena mapenzi moto moto, nikamwandalia maji kaoga, nikampa chai kanywa. Akaniambia mimi kuna send off ya rafiki yangu. Nikamwambia basi sawa, nikamwandalia nguo akavaa, lakini nikamwambia kwa nini usiende na mimi? Akaniambia mimi niko na marafiki zangu, na marafiki zangu wote wako peke yao, kwamba hawajabeba watu wao. Alafu tena kwenye gari sema tutabanana. Kwa namwamini, sikuwa na wasiwasi naye, sikutaka kumfuatilia, basi nikawa nimemwamini akaenda. Yaani kitu ambacho sikukijua, yani ndo na kitu ambacho kilinifanya nikawachukia wanaume na nikatamani yani hata wanaume wasingekuwepo duniani. Kumbe hiyo sherehe anayosema send off hiyo anayoenda, kumbe sio send off ya rafiki yake, ni send off ya huyo mwanamke wake, bila mimi kujua. Ndugu mwandishi, kwa kweli sikuwa naelewa chochote, na naongea hivi ni kwa sababu ni vitu ambavyo vimenikuta, ni vitu ambavyo vimenipa shida sana, na labda ningeomba samani, labda kwa naongea, labda kuna watu wanaume labda mnachukia au labda mnafanya, yani kwa kweli nilitamani hata ningekuwa na kitu niwaangamize wote kabisa. Yani niliwaona wanaume wote hawafai. Basi nakumbuka hiyo siku nilivyomwandalia kila kitu, akaniambia kwamba anaenda na marafiki zake na akaenda kwenye hiyo send off. Basi akawa ameenda, yani nafunguka hivi vitu kwa, yani kwanza nawahi kuwaelezea mkasa ni kwa sababu ni vitu ambavyo vinaniuma sana. Lakini ni vitu ambavyo vimetokea na vipo baadhi ya wanaume wanavifanya. Basi muda huo mimi sikuwa naelewa chochote, nimekaa najua mtu anajiandaa tena upya, akanitolee mahari anioe, kumbe mwenzangu we Ana mtu ambaye tayari ashampa prosesi zote za kuoa, ashamaliza, yani kilichobaki ni ndoa. Sikuwa naelewa kitu. Ndugu msikilizaji, inaniuma sana. Na haya maumivu mtu ambaye anaweza kuyatambua pekee ni mwanamke. Kwa sababu yani wanaume, yani sijui ni waongeleaje. Yani ni wanaume ni watu wa ajabu. Mwanaume unaweza ukamfanyia kila kitu lakini na bado asiwe na mpango na wewe. Basi nakumbuka hiyo siku yuko zake huko, mimi najua ameenda kwenye sherehe na marafiki zake, nampigia simu tunaongea, tunachati vizuri. Sikuwa naelewa chochote kwa sababu ni mtu ambaye unajua mtu akiwa na mpenzi na anamficha lazima utamjua. Na mtu ambaye anakuweka huru muda wote, unamtafuta, mnachati, mnaongea. Huwezi kufikiria chochote kuhusu yeye. Basi nakumbuka siku hiyo yuko kwenye hiyo send off, ikafika saa 8 usiku akarudi akanigongea, nikamfungulia. Lakini nguo alizokuwa amevaa wakati anaenda na nguo alizorudi nazo zilinishtusha kidogo, lakini sikutaka kufikiria chochote kwa sababu kuna baadhi ya nguo ambazo zilikuwa ziko kwangu na baadhi ya nguo ziko kwake. Kwa hiyo kwa jinsi nilivyokuwa namwamini, sikutaka kumtilia mashaka wala kufikiria kitu chochote kile kibaya. Basi alikuja nikamfungulia, tukalala. Kesho yake asubuhi kama kawaida lazima nimwandalie. Basi nikamwandalia, akatoka. Na alivyotoka kuchelewa kurudi, ambaye ndio ilikuwa siku ya Alhamisi. Akaja tukakaa, tukapiga story Ijumaa, tukakaa. Tena nikawa namuuliza. Na ananiita mke wangu, yani yuko free muda wote. Na simu yake naweza nikakaa naye, yani hata sijui nikuelezeje. Basi tukawa tunapiga story pale, tunacheka, tunafurahi. Mimi nikijua ni mwanaume ambaye ni wa kwangu, atanioa. Yani nawahi kufunguka hii story kwa sababu ili nahitaji mfahamu ubaya wa hawa viumbe, ndugu wasikilizaji. Basi ikawa hivyo. Tukapiga story, piga story, nikawa namuuliza, unataka nikuzalie watoto wangapi siku ukinioa? Akanitajia, mimi nataka unizalie watoto watatu. Wa kwanza tutamuita mamangu, wa pili sijui tutamuita ndugu zangu. Basi ikawa ni furaha hivyo. Nakumbuka siku ya Jumamosi, siku iliyofuata, asubuhi yake akaniambia mimi na mgeni kwangu, ni rafiki yangu. Nikamwambia basi haina shida mume wangu, kwa kuwa ni mtu ambaye namuamini, sikuwahi kumfikiria vibaya. Basi aliandaa safari yake akaondoka. Basi sikujua chochote kinachoendelea. Nikamuuliza nikuandalieni chakula, labda mtakuja kula. Akanijibu hapana, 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 tutakula tu huko huko, hata usihangaike mke wangu. Nikamjibu basi sawa. Na kweli akaenda. Alivyoenda, yani kuchati, kuongea kuko pale pale. Sikuwa naelewa chochote kile. Kumbe ndo siku ambaye anaenda kufunga ndoa na huyo mwanamke. Basi mimi nilikaa nikajua mume wangu yuko na rafiki yake huko, ana mgeni wake labda amekuja kumsalimia. Yani sikuwa najua chochote kile kinachoendelea. Nakumbuka muda huo huyo mchumba wangu alikaa kimya muda mrefu. Basi kwa kuwa sikuwa na wasiwasi naye, ni mtu ambaye yuko na rafiki yake labda wanabize wao. Ghafla nakumbuka hiyo siku, yani sitaka nisahau, alinipigia rafiki yangu simu, ambaye huyo rafiki yangu ashakuwa na mahusiano na rafiki yake mchumba wangu. Akanipigia simu, akaniuliza, hivi wewe uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani. Hamna chochote unachokijua? Nikamwambia hamna. Akaniuliza na mmeo yuko wapi? Nikamwambia mume wangu yuko kwake na ana rafiki yake amekuja kumsalimia, si unajua tena wanaume mambo ya kikazi nini. Akaguna. Kwa hiyo hujui chochote kile? Nikamwambia sielewi kitu, kwani kuna nini? Nikashtuka, nikamwambia kwani kuna nini? Yaani nikawa ni mtu yule ambaye nikaanza kutetemeka ghafla, nikamuuliza kuna nini? Akaniambia ngoja ngoja nitakwambia. Nikamwambia hapana, nataka uniambie sasa hivi. Kafanyaje? Kapata ajali au wamekabwa na vibaka? Kuna nini? Rafiki yangu alivyoniona na pressure kutaka kuniambia, akaniambia nitakwambia, subiri subiri kwanza. Akakata simu, akapiga tena. Akaniambia hivi, una habari kwamba mume wako anafunga ndoa na mwanamke mwingine? Yani nilianza kutetemeka, nikaanza kulia, nikamwambia sio kweli. Mume wangu kwa jinsi anavyonipenda, anavyonithamini, hawezi kufanya kitu kama hicho. Lakini vile vile rafiki yangu ni mtu ambaye hatuna mautani, yani ni mtu ambaye hajawahi kunitania, hatujawahi kutaniana kwenye vitu vya ajabu ajabu. Basi Yaani kwa kweli niliogopa, kwanza nilitetemeka. Basi mimi nilianza kulia, nikaanza kulia, nikaanza kulalamika. Akaniambia subiri. Akakata simu. Baada ya kukata simu, akanitumia hizo picha. Yaani akanitumia picha. Yaani alivyonitumia picha, cha kwanza niliogopa. Yaani sikumjibu chochote wala sikumtafuta wala sikumwambia chochote, nikaanza kulia. Basi ndugu mwandishi, kama unavyoona, kwa kweli nilikaa kimya ili nipate uhakika kwa macho yangu. Na sikumwambia mwanaume wangu kafunga ndoa na mwanamke mwingine, sikumwambia. Yaani ndugu msikilizaji, nilitetemeka, nilishindwa kulia, nilishindwa kuongea, nikabaki nalia. Yaani ni kitu ambacho sikufikiria kama huyo mwanaume angeweza kunifanyia hivyo. Nikafikiria ni mwanaume ambaye hajaionyesha kitu ambacho ni cha tofauti kwangu. Mi nilijua mwanaume yupo na mgeni, basi nikajikaza. Nikakaa baada ya muda nikampigia simu, nikamwambia nimekumisi, nataka nije nikuone. Akanijibu niko busy na huyu rafiki yake, wako busy na shughuli zao za kikazi. Basi yani ni kitu ambacho kiliniumiza. Nilivyomkatia simu ikabidi niingie ndani. Niliingia ndani nikiwa nalia, yani mwili wote uliisha nguvu. Ikabidi nijitazame kwenye kioo. Kwani na kasoro gani? Au mume wangu nimemkosea nini mpaka kaamua kwenda kuoa mwanamke mwingine? Nikakaa nikalia. Basi ila nikamtumia message. Nikamwambia kwa nini umeamua kunifanyia hivyo? Kwani nimekukosea kipi? Ungesema tungekaa chini tukaongea, umeamua kuniumiza na kunitia aibu. Ahadi zote ulizoniahidi ziko wapi? Nilivyomaliza kuandika message nikamtumia. Baada ya saa kama moja akapiga simu akasema, nani kakuambia upuuzi huo? Nimefunga ndoa na nani? Na siwezi kufanya hivyo. Na wewe ndo mke wangu, ndo mwanamke niliokuchagua, na siwezi kufanya upuuzi kama huo. Na ni nani amekuambia maneno ya uongo hayo? Au unataka kutuharibia mimi mahusiano yangu nawe? Nikamwambia sawa, ila Mungu atanilipa tu. Tambua moyo wangu unaumia sana. Basi akajibu, kesho nitakuja tuyaongee. Ikanibidi nimtumie picha. Hakujibu chochote. Basi nikabaki najililia tu, huku najilaumu, nina kasoro gani kubwa, huenda kwa nini kaniacha? Nimemlilia toka jana mpaka leo, bora machozi haya ningemlilia akiwa kwenye jeneza. Kaniumiza sana. Angeniambia ukweli angalau basi hata kungekuwa na ugomvi labda, yani labda kuna kitu labda nimekifanya hajapendezewa nacho, au labda angeniambia tu bwana, mimi nimepata mwanamke mwingine, wewe hunifai labda. Lakini alinifanya mjinga. Ndugu msikilizaji, nilijilaumu sana. Yaani kwa kweli nilijilaumu, nililia sana, ila nilijipa moyo. Sitokufa kwa kulia, acha nilie hata mwezi, ila nikishanyamaza, pita popote ulipo, takufunza adabu. Siwezi sema takusamea, hapana, ila takuonyesha. Basi ndugu msikilizaji, nililia sana. Usiku sikupata usingizi. Niliwaza, nililia, nilijilaumu. Nilijilaumu sana. Yaani ikafika wakati nikakumbuka na maneno ya wazazi, huko ni mjini mwanangu, kuwa makini. Basi asubuhi yake nikamtafuta dadangu, nikamwambia dada, nakuomba uje nyumbani. Dadangu yani ni kitu ambacho hakuwahi yani ile yale mazoea ya kuja kuja nyumbani hakuwa nayo. Akaniuliza, ai mdogo wangu kuna nini? Nikamwambia wewe njoo. Na kweli dada alikuja. Alivyokuja akanikuta yani macho ni mekundu, nimevimba. Yaani ile kulia tu siku nzima. Nilikuwa nimevimba macho, macho yamebadilika rangi. Mdogo wangu kuna nini? Umepigwa? Nikamwambia hapana dada. Ni nini kimekupata, mbona uko hivi? Sikuwa na budi, ikabidi nimuelezee kwa sababu yule ndo faraja yangu, ndo mtu wangu wa karibu, ni mtu alionipokea, ni mtu aliokuwa ananishauri kwa kila kitu. Basi nikamuelezea kila kitu. Akaniambia pole mdogo wangu. Lakini hata mimi mwenyewe nilianza kuhisi kitu. Haiwezekani mtu akupende ghafla hivyo. Maana ni upendo ambao alikuwa anakupenda. Yaani alikupenda mpaka mwenyewe nikashangaa. Maana si upendo wa kawaida. Basi mimi nikawa nalia, nikamwambia dada, sikuamini kama kweli angeweza kunifanyia hivyo. Dada ni mwanaume ambaye nampenda na ndo mwanaume aliyokuja kuniumiza. Dadangu akaniambia, una uhakika ama ni umesikiliza tu maneno ya watu? Nikamwambia dada, na uhakika. Basi nilishika simu yangu huku nikiwa natetemeka nalia. Nikamuonesha zile picha. Dadangu akaniambia pole sana mdogo wangu. Hapa ndo mjini na wanaume wa mjini ndo jinsi walivyo.
Ila usijali, acha tu pumzika, fanya kusahau, yaani fanya kama jaribu kusahau, angalau hata uache kulia. Nikamwambia dada, siwezi, inaniuma. Sikuwahi kuamini kama mwanaume ambaye ananipenda, ameniheshimu, amenionyesha upendo wa dhati, angeweza kufanya hivi.